Watanzania tuna mazoea ya kudharau uchaguzi. Watanzania tuna mazoea ya kuona kampeni ni jambo la watu fulani na halituhusu. Sasa nataka kuwakumbusha, kama hutaki kushiriki uchaguzi, usiulize kwa nini barabara ni mbovu. Kama hutaki kushiriki uchaguzi, usiulize kwa nini huna zahanati. Kama hutaki kushiriki uchaguzi, usiulize kwa nini usalama Majohe hakuna, kwa nini hakuna kituo cha polisi, usiulize. Nimeanza kusema haya kwa sababu nataka mtambue, raia tuna haki mbili ambazo haziingiliwi. Haki ya kwanza ni kupiga kura, ni kuchagua, na haki ya pili ni kuomba kuchaguliwa. Ukizikataa haki zote mbili, utatawaliwa tu na yoyote atakayechaguliwa, utake usitake. Kama anafaa shukuru Mungu, kama hafai kaa kimya. Ndio maana NCCR Mageuzi hatutaki kuwaunga mkono wanaofundisha Watanzania kususia uchaguzi. Hatutasusia uchaguzi, hatutasusia uchaguzi, kwa sababu kama chama cha siasa ukiamua kususia uchaguzi utabaki na mambo matatu peke yake. Jambo la kwanza utakalobaki nalo kama ukiamua kususia uchaguzi, labda uamuzi wa kwanza utaamua kufanya maandamano ili kumshinikiza aliyechaguliwa aondoke. Mnisikilize kwa makini. Ukiambiwa kususia uchaguzi, lazima anayekuambia ususie uchaguzi akuambie njia nyingine mbadala ya kupata kiongozi wako. Sasa njia za kisiasa ziko tatu. Njia ya kwanza ni wewe pamoja na yeye mfanye maandamano ya kudumu ya kumshinikiza aliyechaguliwa aondoke madarakani. Hili tunaliweza? Watanzania tunaliweza? La pili, ukiamua kususia uchaguzi itakubidi uende msituni ukapigane kumuondoa yule aliye madarakani ili uweke wa kwako. Tatu, ukiamua kususia uchaguzi, usipoandamana, usipokwenda msituni, utafanya kitu kinaitwa economic sabotage. Ushawishi wa Tanzania wasusie labda bidhaa fulani ili uchumi utetereke, aliye madarakani akose kodi, halafu aitishe uchaguzi, sijui. Ndio hivyo. Sisi NCCR Mageuzi tumechagua tutashiriki kwenye uchaguzi. Tutakachofanya ni kulinda kura zetu, na hata kesho tutalinda kura zetu. Tutafundisha watu wetu kulinda kura zetu, na tutawaeleza wale wanaosimamia uchaguzi kwamba tuko tayari, liwalo na liwe, siku ya uchaguzi tusiibiwe kura zetu. Hilo ndilo tutakalofanya, lakini hatutasusia uchaguzi kwa sababu kuna haki mbili tu ambazo una hiari nazo: kuchagua na kuchaguliwa. Ukishaacha hizo haki mbili, basi wewe ujiandae kutozwa kodi, bila haki ya kuuliza zinako kwenda kodi zako. Na katika hili nataka niwaambie ndugu zangu, Watanzania tunatozwa kodi za aina mbili. Tunatozwa kodi zilizowekwa na serikali kuu, halafu tunatozwa kodi za halmashauri. Na zile zilizowekwa na serikali kuu ni nyingi kiasi kwamba hata mtoto anayezaliwa anatozwa kodi. Hakuna bidhaa dukani isiyotozwa kodi, haipo. Hata hizi kodi mnazosikia za VAT, mlaji wa mwisho ndio anayelipa, sio mwenye duka. Kwa mfano, ukinunua simenti shilingi 15,000 kwa mfuko, kama utakwenda kwenye kiwanda cha simenti unaweza kukuta ile simenti ni shilingi 7,500 peke yake. Kinachozidi 15,000 tambua ni kodi. Hata sukari, wewe dukani hapo unanunua sukari shilingi 3,000, lakini huenda sukari hiyo hiyo kiwandani ni shilingi 800. Wewe unauziwa shilingi 3,000 kwa sababu ya kodi. Hata mafuta ya magari haya, ukienda bandarini mafuta yakiingia bei yake haizidi shilingi 1,500. Inauzwa 2,800 kwa sababu ya kodi. Kwenye masoko kodi, mitaani kodi. Sasa wewe utakuwa ni mtu wa namna gani? Serikali inakutoza kodi, lakini wewe hutaki kuchagua mtu wa kwenda kusimamia kodi yako upate maendeleo. Sasa mtu anayesimamia kodi yako upate maendeleo ni mbunge ndani ya bunge au diwani ndani ya halmashauri. Na katika hili ngoja niwaambie kitu. Mimi sio mwenyekiti wa NCCR Mageuzi peke yake. Mimi nimekuwa mbunge ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miaka 10. Ninajua ninachowaambia. Wewe unapaswa kupiga kelele, kwa nini barabara ya Majohe kwenda kuungana na ile barabara ya Nyerere haina lami? Kwa nini? Anayetakiwa kuuliza ni diwani wako. Anayetakiwa kupeleka hoja hii halmashauri ni diwani wako. Ukisusa kumchagua diwani anayefaa, kaa kimya, endelea na ile barabara, usiulize mtu, kwa sababu hakutakuwa na mwakilishi anayefaa halmashauri kwa ajili ya kupeleka shida hiyo. Kama wananchi wa Majohe wakienda kufunga kidonda Gongo la Mboto au Pugu, au kama akitokea mjamzito akachukuliwa hapa Majohe akajifungulia kwenye gari wakati anapelekwa Pugu au Gongo la Mboto. Sasa wewe uliyegoma kupiga kura, wewe uliogoma kujiandikisha, wewe uliyekula rushwa ili ukamchague aliyekupa pesa, kaa kimya, usihoji, kwa sababu hicho ndicho ulichokichagua. Maana najua Majohe hakuna kituo cha afya, najua. Kama ikitokea majambazi wakikuvamia, kituo cha polisi kiko Gongo la Mboto au kiko Pugu, na wewe umegoma kupiga kura ili mwakilishi wako akaiarifu serikali kwamba una haki ya kulindwa, kwa sababu kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zake. Kama wewe umeamua kususa, ukaamua kazi ya kuchagua ni ya wengine, kama wewe umeamua kususa ukasema kwamba mimi namchagua wa CCM kwa sababu amenipa chupa ya bia, au namchagua wa NCCR kwa sababu ni ndugu yangu. Basi ukivamiwa ridhika, kwa sababu ndicho ulichokichagua. Watanzania tunadharau siasa. Watanzania tunakubali kudanganywa kwa kipindi kifupi kabisa. Lakini ndugu zangu, siasa ni maisha yetu. Siasa ni uhai wetu. Asije yeyote akawaambia kwamba usiwe na habari na siasa, anakosea. Kwa hivyo nimekuja kuwaomba ndugu zangu, kesho nendeni mkapige kura. Na wale ambao mmeipoteza hii nafasi au kwa kutojiandikisha au kwa kutosikiliza wagombea, fanyeni jambo moja. Piteni usiku huu na kesho kwa waliojiandikisha kuwaomba wakapige kura. Msikatazwe kupiga kura, ni haki yenu kupiga kura. Ndugu zangu wananchi wa Majohe, uhusiano wako na chama chako kwenye kupiga kura ni mdogo sana, kwa sababu kura hazipigwi kwa kufuata chama. Kura zinapigwa kwa kufuata mgombea bora. Na nyinyi namfahamu, nyinyi mnafahamu na mimi nafahamu, mgombea wa Chama cha Mapinduzi wa Majohe hakai Majohe, anakaa Mikocheni, lakini amekuja kuomba udiwani Majohe. Najua kuna watu wameshashawishiwa na wameshawishika kumpigia kura. Sasa baada ya kesho usilalamike kwamba kwa nini barabara mbovu, daladala zinaishia kwa Mpemba, hakuna kituo, sijui hakuna kituo cha polisi, sijui hakuna kituo cha afya. Katika shida zako utalazimika kumfuata Mikocheni. Ndio ilivyo. Tambueni diwani ni mtu ambaye mnapaswa kuwa naye siku zote. Tambueni diwani ni mtu wa msingi kabisa katika kuwasilisha matatizo yenu serikalini. Tambueni lazima kujenga uhusiano wenu na mtu ambaye yuko karibu na nyinyi. Wananchi, siku za karibuni mabaraza yamezubaa, mabaraza ya halmashauri, mabaraza haya bunge yamezubaa kwa sababu yamekuwa kama ni vikao vya vyama, kwa sababu ndani yake wabunge waliopo au madiwani waliopo wengi ni wa Chama cha Mapinduzi, wa chama kimoja. Kwa hiyo si rahisi kuwajibishana. Na mimi nawaambia, mimi chama chetu sisi hatuna ugomvi na chama chochote, hatupambani na chama chochote. Sisi kazi yetu ni kuwaeleza wananchi ukweli. CCM ikiendelea kukaa peke yake, nchi itadumaa, kwa sababu hakuna atakayekuwa anaiamsha, hakuna atakayekuwa anaiambia ukweli. Na nyinyi ni mashahidi, bunge la sasa hivi na bunge lililopita ni vitu viwili tofauti. Halmashauri ya sasa hivi na halmashauri iliyopita ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunawaomba hata wale wa CCM, eleweni kwamba chama chenu kitachangamka, chama chenu kitafanya vizuri zaidi kama kikikosolewa.